Vikundi vingi sana vimeanzishwa kwa matarajio kwamba kuna milioni 50 zitakuja, kwa sababu tuliwaambia kwamba zitapitishia kwenye vikundi. Niombe serikali, wakati nakuja kufunga mjadala huu, ni vizuri kaja na kauli thabiti ya serikali kwamba hizi pesa zitatoka au zimebadilishwa mpango mwingine, ili tuwe na jibu serikali na sisi wabunge la kuwapelekea wananchi wote, tuwe na msimamo mmoja, badala sasa hivi wananchi kwamba hatuelewi. Lakini pili, mpango ulikuwa, nikikumbuka ile bajeti ya mwaka jana ulizungumza kwamba Mheshimiwa Waziri, mwaka jana tumetenga milioni 59, mwaka huu tungepeleka labda 50, mwakani 50, mpaka miaka mitano vijiji vyote tungevimaliza. Sasa mwaka jana hatukupeleka hata senti 5, lakini bajeti ya mwaka huu unakuja na milioni 60. Nilitegemea kwa sababu hatukupeleka mwaka jana, bajeti ya mwaka huu ingekuja na 100 au zaidi ya 100, ili twende na mipango ambayo serikali ilipanga. Ni ukweli usiopingika, hali ya biashara sasa hivi nchini sio nzuri. Biashara nyingi zinafungwa. Maana ya biashara kufungwa kwamba ajira za Watanzania zinapotea, mapato ya mtu mmoja mmoja na wafanya biashara yanapotea, mapato ya serikali yanapungua. Uko mbele tusipochukua tahadhari ya kuongeza tax base ya walipa kodi nchi hii, inawezekana watu watapotea, yani walipa kodi watapungua na mapato ya serikali yatapungua sana. Baadaye hata haya tuliyofikia sasa yatakuwa yanapungua, kwa sababu athari nyingine itakuja, tutawakandamiza wale wachache walipa kodi, tuwaongezee viwango badala ya kuisambaza hii kodi kwa watu wengi zaidi ambao tuweze kulipa. Ushauri wangu katika hili, leo hii Mtanzania mfanyabiashara akimsikia biashara yake imetembelewa na polisi au imetembelewa na TRA, anapumua zaidi ikitembelewa na polisi kuliko na TRA. Yaani anajua leo sijui kuna shida gani, au leo umaskini sasa umenishaniingia kwenye biashara yangu. Serikali inapasa kwanza itoe elimu ya kutosha kwa walipa kodi na Watanzania kwa ujumla, umuhimu wa kulipa kodi, manufaa kwa nchi na kwenye biashara yenyewe, watu walielewe. Lakini la pili, kutoa incentive maalum kwa wajasiriamali wa ndani, kuambia mtu yoyote yuko huru kurasimisha biashara yake kuingia kwenye mfumo wa kodi. Tutaanza kudai kodi hapo alipoanza kurasimisha kwenda mbele. Tatizo sasa hivi zinafungwa biashara nyingi, sio kwamba hawapati faida. Wakati mwingine mtu anaona anakuwa salama zaidi kufunga biashara, aachane na serikali au sigombane na serikali, kuliko aje ajitangaze kurasimisha, anapewa madeni kuanzia miaka ilipoanza hiyo biashara. Akija kuangalia uwezo wa kulipa hana, matokeo yake biashara inakuwa hohehahe na anafilisiwa kabisa. Sisi tuna tatizo kubwa sana la mapato ni madogo, lakini hata hayo mapato yenyewe madogo yanayo serikali inajibana, TRA wanajibana, yakifika kwenye halmashauri zetu au taasisi zetu hayatumiki kwa makusudio ya serikali iliyopanga. Wasimamizi wakubwa ni madiwani, lakini madiwani wenyewe hao hawana mishahara. Sasa akirubuniwa kidogo ni rahisi sana kupitisha, kwa sababu anajiangalia naye na maslahi binafsi. Kwa ushauri wangu huu kwanza, kwa sababu madiwani ndio wasimamizi wakubwa wa serikali kule chini wa pesa za wananchi, ni vizuri serikali ikaangalia namna gani ya kuwalipa mishahara madiwani ili waweze kusimamia pesa za umma zitumike kama zilivyopangwa. Lakini katika hilo, kwa ushauri kwenye wakaguzi wa ndani tunao kule halmashauri, lakini kila akitaka kwenda kukagua miradi anaambiwa hatuna pesa, serikali haijaja OC. Hizo pesa wakati mapato ya ndani yapo. Sisi Morogoro DC tumekusanya zaidi ya bilioni 1.6, haijawahi kufikia tangu uhuru ianze. Tulikuwa tunaishia milioni 600 500, lakini leo mkaguzi wa ndani anaambiwa kwamba hakuna OC, huwezi kwenda kukagua ile miradi. Kwa sababu ya nini? Wanaficha mambo yao waliyofanya.